Bwana Yesu asifiwe. Uko muhimu, yaani uko muhimu, uko muhimu sana. Sio bahati mbaya wewe kuwa hapa leo kusikiliza haya maneno, sio bahati mbaya. Hii ni mara ya kwanza yangu kuwa Arusha kusema maneno. Nimekuwa wakati mwingi tunakuja Arusha na mke wangu kila Disemba tunachukuaga familia tunakuja Arusha, tunaenda mbugani hivyo. Hatujawahi kusema siku moja tuje tuseme injili Arusha. Tulisikia kiu tukasema tunataka tuseme injili Arusha, na namshukuru John. John amekuwa ndio interface yetu. Hatuna mtu Arusha, hatuna chochote. Tukasema tu tunataka twende Arusha, tunaongea na kijana wetu Hosea. Hosea akasema ana rafiki yake Arusha. Namshukuru John akakubali kusema mimi nitaandaa tu, afu utakuja utakachokikuta ndio hicho. Kwa hiyo John anafanyika kuwa mlango mkubwa kabisa wa haya maneno Arusha. Anakuwa mlango mkubwa kabisa wa mimi binafsi na mke wangu kuja kusema tu haya maneno kwako. Kwa hiyo sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya, ni kitu ambacho kimepangwa tangu msingi ya ulimwengu inawekwa, ni kitu ambacho kimepangwa kuwepo. Nilimuuliza John, John unataka tukija tuseme nini? Yaani tujifunze tu nini tu? Nini tu mnataka msikie? Akaniambia bwana nitaongea bwana na wadau niwaulize ulize wanataka wasikie nini. Lakini mwisho wa siku aliniambia bwana nataka tusikie tu Kristo tu. Tusikie tu Kristo. Sasa I believe kwamba alisema tunataka tu tusikie Kristo. Tusikie tu Kristo. Tumfahamu tu Kristo. Hivyo alivyo basi tumfahamu tu. Aongea kitu kimoja tu. Kristo. Kristo au Yesu Kristo. Yesu Kristo. Tutaongea tu huyu ni nani, na naamini kabisa mwisho wa darasa letu kila mmoja atakuwa amemuona. Kila mmoja atakuwa amemuona. Kuna neno moja anasema kwenye Bible, anasema kila jicho litafanya nini? Kila jicho litafanya nini? Tamuona. Kwa hiyo tunataka tujifunze huyu Kristo, tumuone. Kristo ni, it's okay, thank you. Kristo ni center. Kristo, cha kwanza kabisa, Kristo ni center au ni katikati. Nitumie Kiswahili zaidi. Kristo ni katikati, katikati ya, niite neno la Mungu au Bible. Nikiita Bible inaweza ikaeleweka zaidi. Ni katikati ya Biblia. Yaani the whole of this book, kitabu hichi chote katikati yake ni Kristo. Kitabu hichi chote katikati yake ni Kristo. Kila scripture, kila andiko lililoandikwa kwenye hichi kitabu lina target kitu kimoja tu, Kristo. Kwa maana moja au nyingine ni kwamba kila unapofungua hichi kitabu, ukisoma mahala popote, haijalishi iwe ni epistles, iwe ni nyaraka za mtu ameandika, iwe ni nabii ameandika, iwe ni mithali zimeandikwa, kama hautamuona Kristo akionekana hapo unaposoma, manake una miss kitu, unakosa kitu.
Lakini kama kweli utaona kabisa na kuelewa, lazima umuone Kristo, lazima, kwa sababu Kristo ndio center ya kila kitu. Luka 24 anasema hicho kwa msisitizo. Ningependa kila tukisema kitu tunakitia kidogo na kanani. Luka 24 mstari wa 44 nisome.
Luka 24 mstari wa 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Yeah. Yeah. Torati, manabii na Zaburi. Yote aliyoandikiwa kuhusu kwenye Torati, manabii na Zaburi. Hivi vitu vitatu nilivyovitaja is almost the whole Bible katika maana moja. Wengine wote waliokuja kuandika kwenye Jipya, kuna kwenye hichi kitabu kuna partition mbili, kunasema kale na mpya, si ndio? Wengine wote waliokuja kuandika kwenye Jipya, wote wakizungumza, wote wanaongelea habari ya hivi vitu vitatu. Ataongea either kuhusu Torati, either ataongea kuhusu manabii, au ataongea kuhusu Zaburi. Nikiongea kuhusu Zaburi maana yake naongelea mithali na vitu vyake hivyo, sio vitu gani vyote walivyoandika hao watu ni vinaitwa Zaburi. Kwa anasema vyote vimeandikwa kuhusu Kristo. Kwa hiyo wakati wowote unaposoma lazima umuone Kristo. Sasa Kristo ni nani? Huyo ambaye yeye anaonekana. Ukisoma Torati unamuona, ukisoma manabii unamuona, lakini ukisoma Zaburi unamuona. Ukisoma kwenye hadithi hizo zote nilizozisema vinaongewa vingi, lakini mwisho wa siku unakuja unakuta huyu ambaye tunasema yeye ni Kristo alikuwa anajulikana kama Yesu Kristo. Yesu ni jina la Kiyahudi katika maana moja tu, Joshua. Yesu ni jina lililotokana na jina la Kiyahudi Yoshua. Sasa Yeshua inavyotamkika mwisho wa siku ikaleta neno Yesu. Lakini Yeshua ni neno la Kiyahudi ambalo linamaanisha Mwokozi, Masihi. Kwa hiyo karibu nyumba, niliwahi kufundisha hichi kitu kwenye sermon zangu nyingi, anasema karibu kila nyumba ya Myahudi katika Israeli kulikuwa na mtoto anaitwa Joshua. Mtoto anaitwa Joshua. Mtoto anaitwa Joshua kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna mtu atakuja anaitwa Joshua ambaye yeye atakuja kuukomboa ulimwengu. Sasa Joshua ni jina ambalo alipewa Yesu kama binadamu. Joshua ni jina ambalo Yesu alipewa kama binadamu. Ni jina ambalo linawakilisha kwamba yeye ni mwanadamu. Joshua, yani Yesu. Kuna wakati fulani niliwahi kusema nikasema Nikasema hiyo clip ilitembea tembea sana mtandaoni. Nikasema kwamba unaposema unasema kitu unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa nikasema mtu anaposema kwa jina la Yesu na kusema kwa jina Yesu ni vitu viwili tofauti. Sio kama kuna mtu amenielewa. Mtu akisema kwa jina la Yesu, afu mwingine akasema kwa jina Yesu, kuna mtu anaweza kuona tofauti iliyopo? Eh? Sasa unaona kwamba mtu akisema kwa jina, mtu akisema jina la, unaona hii neno Yesu, alafu mtu akisema jina Yesu, umeona? Sasa nikasema hivi, nikasema mtu anaposema kwa jina la Yesu, manake kuna mtu anaitwa Yesu, analo jina, lakini ilo jina alilonalo sio hili ninalolitambulisha kwalo. Si kama kuna mtu nimekwenda naye. Let me repeat. Let me repeat here. Let me repeat here. Nimesema hivi, Yesu ni center ya Bible. Alipozaliwa alipewa jina, anaitwa Yesu. Yesu ni jina ambalo linatamkika kwa Kiswahili kumaanisha jina ambalo alipewa mtu mmoja huko nyuma. Hilo jina alilopewa lilikuwa linaitwa Yeshua kwa Kiyahudi, ambalo katika mchakato wake ilipopita kupita kupita kule, mwisho wa siku linapokuja kwenye Kiswahili linaangukia kwenye neno Yesu, japokuwa likija kwenye Kiingereza linaangukia kwenye neno Jesus. Sawa? Hili ni jina ambalo kwenye kila nyumba Uyahudini kulikuwa na mtu anaitwa Yeshua, kwa sababu ilikuwa ni jina popular, kila mtu anategemea ampate Yeshua atazaliwa, Yeshua atazaliwa, Yeshua atazaliwa, Yeshua atazaliwa. Kwa hiyo anapozaliwa sasa huyu Yesu anapewa hilo jina, wanasema Yesu wa Nazareti. Wanasema Yeshua wa wapi? Wa Nazareti. Yaani kilichosababisha waseme Yeshua wa Nazareti kwa sababu Yeshua walikuwa wengi, yani kila mtaa wa pili kuna Yeshua. Kwa hiyo kuna hata lile neno linasema hivi, linasema kwamba maana alipewa jina lipitalo majina. Unasikia? Kama ukisema kwamba yeye alipewa jina lipitalo majina yote, maana yake kwamba hilo jina hakuna mtu mwingine amewahi kupewa. Kwa sababu lazima iwe ni special kwake yeye. Ukisema yeye amepewa jina kuliko jina lolote ambalo limewahi kupewa mtu yoyote, maana yake ni kwamba wale wengine wote ambao kila mtaa wa pili walikuwa na jina linaitwa Yeshua, then lile jina lilikuwa sio la kwao. Sio kama tuko pamoja. Manake nini? Manake inatuambia sisi kama wanafunzi kwamba somewhere kuna jina ambalo Yesu alipewa ni jina kuu kuliko majina yote, lakini sio Yesu. Kwa nini? Narudi sasa kwenye hii point nilikuwa naielezea. Kwa sababu mtu akija akasema kwa jina la Yesu pepo toka, manake nini? Manake anazungumzia kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, analo jina. Hilo jina alilo nalo lina uwezo wa kumtoa huyo pepo. Sasa naliitia hilo jina la huyo Yesu. Lakini ingekuwa nataka nimtoe kwa jina hilo ambalo nalijua ndio Yesu, ningesema kwa jina Yesu pepo toka. Lakini sisemi kwa jina Yesu pepo toka, ila nasema kwa jina la Yesu. Yaani kama hivi ninavyosema, mimi naitwa Ceasar Masisi. Lakini mtu mmoja anaweza kuja hapa akasema namuulizia Salu. Halo? Namuulizia Salu. Akasema hatumfahamu Salu. Hapana, nimemuona hapa sasa hivi. Hapana bwana, hatumfahamu kabisa huyo mtu. Hapana, nimemuona. Afu ghafla akatokea Salu. Afu alipotokea yule mtu akamtambua akasema, si huyo hapa ndio Salu.
Yule ambaye alikuwa anaulizwa anasema, huyo anaitwa Caesar. Kwa hiyo kumbe Salu ni jina la Caesar. Sio kama naongea sana. Kwa hiyo kumbe Salu ni jina la Caesar. Tumeelewana ninachosema? Na kuintroduce kitu fulani. Sikwambii tu kitu tu cha hewani. Na kuintroduce kitu fulani. Kwa hiyo sasa ninaposema jina la Yesu, maana yake sio Yesu ila ni jina fulani. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa akaitwa Yesu, lakini akawa na jina lingine ambalo akapewa anaitwa Kristo. Sawa? Kwa nini aliitwa Yesu afu akaitwa Kristo? Kwa sababu moja. Kwa sababu yeye alipozaliwa kama binadamu, nimesema kwanza, alipozaliwa kama binadamu alipewa jina Yesu. Na aliendelea kuwa Yesu. Akaendelea kuwa Yesu. Ila alipobatizwa tu akawa na jina lingine anaitwa Kristo. Kwa hiyo ikawa Yesu Kristo. Kristo maana yake nini? Kristo inatokana na neno la Kiitaliano, wanaita Wataliano wale au wanaitwaje wale? Wakina wanaitwa Warumi wanaitwa watu gani?
Waita
Okay, what no, eh?
it is Waita au
Wana jina lao wanaitwa kwenye Bible. Ni wanaitwa nini? Anyway, ndio jina hilo lilipotokea. Yani Christos. Yani neno Christos. Ushawahi kusikia kitu kinaitwa Christos? Neno Kristo limetokana na neno Christos. Ukisoma, ukienda kwenye Google ukisearch hapo sasa hivi unasema the origin of Christo, utakuta inatokea kwenye neno Christos. Sasa Christos maana yake ni mpakwa mafuta, aliyopakwa mafuta, aliyochaguliwa, aliyoteuliwa, aliyofanywa hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu mpakwa mafuta. Kwa hiyo ndio anaitwa Yesu Kristo. Ila kitu kimoja, wakati wote unapomsoma huyu, unapojifunza kuhusu huyu anaitwa Yesu Kristo, ujue kwamba anaitwa Yesu kwa sababu ya jina la kibinadamu alilopewa, ya kwa sababu yeye ni mwanadamu 100%. Yesu ni mwanadamu 100%. Ila akaja akabatizwa akapakwa mafuta, maana yake ni kwamba ili aweze kufanya kazi. Ukisoma katika Bible, twende nafikiri wa Efeso. Nimeanza tu polepole ili tumuelewe tu huyu Kristo.
Waefeso 4 mstari wa 11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Naomba unisikilize vizuri hapa. Yaani Yesu kuitwa Yesu Kristo haikuja tu hewani. Ilikuja kwa sababu. Haikutokea hewani, ilikuja kwa sababu. Kristo, mtu haitwi Kristo kwa sababu Mungu aliamua tu aitwe Kristo. No, no, kwa sababu ya hichi ambacho ninakisoma sasa hivi. Kwa hiyo nataka ukielewe, nataka ukipate kabisa. Ili jina ukiwa unalisikia lisikutishe sana, ulielewe. Kwa hiyo anasema wengine akawafanya kuwa mitume, wengine
Manabii,
wengine
wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu
wengine kwa kusudi. Sikiliza, twende tu pole pole sasa hapo. Twende hapo pole pole. Namba moja, kukamilisha. Kukamilisha watakatifu. Kukamilisha watakatifu. Hawa watu ambao wanawakamilisha watakatifu ni binadamu au sio binadamu? Aliwafanya wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Ni binadamu au sio wanadamu?
wanadamu.
Wanadamu. Hapa mimi niliyosimama ninaongea hapa ni mwalimu. Wengine wananiita mchungaji.
Kwa hiyo katika hichi ninachokisema hapa, mimi ndio ninachokifanya. Kwa hiyo ili kuwakamilisha watakatifu, ili
Ili kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
kazi ya huduma itendeke. Sikiliza, sikiliza, yani sikiliza hizi vitu afu uone inavyokuja. Itendeke. Aha, ingine
hata mwili wa Kristo ujengwe,
mwili ujengwe. Aha.
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
Aha. Hapo hapo umoja wa imani. Aha.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Aha. Kufahamu. Kufahamu mwana. Aha.
hata kuwa mtu mkamilifu, hata
Mtu, sikiliza hapo, mtu mkamilifu hata kufikia
kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
cheo cha Kristo. Halo, yule anaitwa Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo mtu anapoitwa Yesu Kristo haitwi tu kwa sababu ni jina, anaitwa kwa sababu ni renki. Mtu akizungumza cheo maana yake ni renki. Mtu haumuiti captain kwa sababu unapenda kumuita captain. Unamuita captain kwa sababu ana cheo cha captain. Sijui kama mmenielewa ninachosema. Mtu unamuita brigadier. Unamuita brigadier kwa sababu amefikia cheo cha brigadier. Na mtu afikii cheo cha brigadier kama hajapita hizi level zingine za kuanzia sijui luteni sijui luteni, kapteni, meja, kanali, meja, luteni kanali, full kanali, sijui nini, mpaka anakuja anakuta brigadier, brigadier generali. Si, unaona? Ukiangalia anapita kwenye ngazi. Huko kote anapopita kuna kitu kimoja tu anakifanya. Kuna kitu kimoja tu anapata, ufahamu. Au kwa lugha nyingine yoyote, elimu. Kwa wale ambao wale sijui kama kuna watu hapa wao wazazi wao au ndugu zao wameshakuwa wanajeshi. Utasikia mtu anasema naenda kozi. Ushawahi kusikia? Anasema naenda kozi. Akienda tu kozi huko akakaa akakaa, akirudi unasikia ka kitu fulani kameenda. Kwa nini unafikiri? Kwa sababu ufahamu wake umeongezeka kutoka pale alipokuwa. Kwa hiyo anaenda kwenye cheo kinachofuata kwa sababu tu ya ufahamu. Kwa hiyo hata jina lake linabadilika. Kama alikuwa anaitwa Luteni Uso, anaitwa Captain. Kwa sababu tu ya ufahamu, knowledge, understanding. Sasa leo anakuja Yesu. Yupo Yesu, yupo Yesu. Alafu anakuja anaitwa Yesu Kristo. Sasa haitwi Kristo kwa sababu ni jina la kuitwa Kristo. Anaitwa Kristo kwa sababu anao ufahamu ambao unampeleka kwenye cheo cha Kristo. Sio kama umeelewa ninachosema. Anao ufahamu wa kumpeleka kwenye cheo cha Kristo. Sasa mimi kama mwalimu, mimi kama mchungaji na wengine ambao wanaendelea kufanya hii kazi ambao ni manabii, wainjilisti, sijui nani, kazi yao kubwa waliopewa ni kumkamilisha mtakatifu. Yaani kwa lugha rahisi ni kukukamilisha wewe ili ufanye nini? Ili kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma haiwezi kutendeka kama wewe hautakamilika. Ili mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo hauwezi kujengwa kama wewe haujakamilika. Ili mfikie kwenye umoja wa imani. Umoja wa imani kanisa haliwezi kufikia kama watu hawatakamilika. Kumfahamu mwana wa Mungu ni ukamilifu, kuwa mkamilifu, na ili ukishafika hivyo vitu vyote kufikia kwenye hichi cheo cha Kristo. Upikie kufahamu vitu Umfahamu sana mwana wa Mungu ili uwe kwenye cheo cha Kristo, huduma itendeke. Sasa Kristo kwetu au Yesu kwetu amekuwa ni, wanasema ni muonyesha njia. Nitatumia maneno rahisi, ni muonyesha njia. Kuna wimbo fulani tunaimba anasema he came from heaven to earth, si ndio? To show the way. Amekuja kutuonyesha njia. Mungu amemleta Yesu Kristo duniani. Yesu Kristo ni nani? Ni mwanadamu aliyechaguliwa na Mungu kuletwa duniani ili aonyeshe njia. Njia gani? Njia ya watoto wake kupita kwenda kwake. Sasa mtu ambaye ameshaelekezwa njia hakaifahamu, akajua kabisa, huyu mtu anabadilishwa cheo chake kutoka kwenye cheo, mimi sijui cheo tulichonacho kwa sasa hivi, ila unachotakiwa kufika na kuwa, sijui kama unaweza ukaamini, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Unatakiwa ufikie mahala uwe Kristo. Hello? Unatakiwa ufikie mahala uwe nani? Kristo. Kristo ni mtu ambaye anamfahamu mwana wa Mungu. Kristo ni mtu ambaye anafahamu mwana wa Mungu ni kitu gani. Kristo ni mtu ambaye anafahamu Mungu ni kitu gani, kwa sababu anasema kama unamfahamu mwana wa Mungu maana yake unamfahamu na nani? Kama unamfahamu mwana wa Mungu unamfahamu na nani? Na Mungu. Naomba tushirikiane, usiogope. Yaani usiogope. Labda sijui nimeenda haraka. Sijui kama nimeenda haraka. Lakini nimejaribu tu kuintroduce. Nimesema narudi nyuma. Nimesema Yesu Kristo ni mwanadamu aliyezaliwa. Wote tunajua, hatutakuja kwenda kujifunza kuhusu alivyozaliwa. Wote tunajua. Tunajua kwamba alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. That is fine. Lakini pamoja na yeye kuzaliwa kama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bado alikuwa ni mwanadamu. Sio kama tunaelewana. Pamoja na kuwa amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini bado ni mwanadamu. Bado ni mwanadamu 100%. Ni mwanadamu kabisa. Ukifuatilia Yesu alivyoishi, hakuna tabia moja ya mwanadamu ambayo alikuwa hana. Kama kula alikuwa anakula, si ndio? Kama kulia alikuwa analia. Tabia gani nyingine? Kama kukasirika alikuwa anakasirika. Nini kingine? Ha? Kulala alikuwa analala. Tena analala mpaka gari inataka kuanguka, yeye hajui. Usingizi maana yake alikuwa na mzito zaidi kuliko nie. Yaani ana tabia zote za kibinadamu. Na huyu Yesu usipomweka kwenye tabia hizo, usipomweka kwenye tabia hizo ambazo nimezizungumza hapa za kibinadamu na kusema kabisa huyu Yesu ni mwanadamu kabisa, anakosa sifa na nguvu ya kukomboa ulimwengu. Yaani tumezoea kumweka Yesu katika namna kwamba Yesu yani ni Mungu fulani special. Ukishamweka Yesu ni Mungu fulani special, anakosa sifa za kukomboa ulimwengu. Kwa sababu ili aweze kukomboa ulimwengu lazima afanane na ndugu zake. Na ndugu yake ni wewe. Ili akukomboe wewe ni lazima awe kama wewe. Inaposemwa kwamba yeye aliyeshinda majaribu yote, kama hakuwa kama wewe, basi kuna sifa tunampa ambazo hazimstahili. Lakini kama kweli tunataka tumpe sifa halisi, sifa za kweli, basi ni lazima tujue kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu, mtoto wa Mariamu, ila alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata wewe na wewe umezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Usichukulie tu poa eti umezaliwa kwa sababu ya uwezo wa babako au mamako. No, sio kweli. Mungu angeweza kusema no. Mungu angeweza kusema no. Mara ngapi mmeenda umeona kuna wakina mama wazai wanaenda wanaombewa wanazaa. Sasa amezaa kwa uwezo wa nani? Hata wewe unawezekana ukuombewa, lakini Mungu alikuwa amepanga tu uzaliwe katika njia hiyo. Kwa hiyo umezaliwa kwa uwezo wake pia. Ila Mungu hakutaka tu kuweka katika namna fulani, kuwe na involvement ya binadamu fulani, achukue credit ya yule mtu. Sio kama nimeeleweka.
Kwa hiyo akaamua ngoja nimzae katika namna mwanaume asihusike, lakini ahusike mwanamke. Kwa hiyo akawezesha namna iingie ile mbegu ilivyoingia, anajua yeye. Wanasema kwa uwezo wa Roho, kwa sababu at the end of the day system ya mwanamke ni ile. System ya mwanamke aliyomzaa Yesu ni ile ile, kwa sababu mwisho wa siku Mariamu hakuzaa tu mtoto mmoja aliyozaliwa kwa Roho Mtakatifu, aliendelea kuzaa watoto wengine. Aliwazaaje? Aliwazaaje? Kwa hiyo ninasema kwamba Mariamu alikuwa ni mwanamke, system zake za tumboni zote ni mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo alihitaji mbegu ya kawaida kabisa ambayo inawazaa watu wengine wote ili azae mtoto. Sasa yeye Mungu ndiye anajua alichukuaje ile mbegu akaitia huko ndani. Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Alikuwa ni ndugu yao kina Yakobo 100%. Na hata wale wazee walikuwa wanasema kwani huyu sio mtoto wa Yusufu? Walikuwa wanajua wanachokisema kwamba huyu ni mtoto wa Yusufu. Ila Mungu alimleta awe special, mwanadamu special. Ndio maana baadaye anakuja anabatizwa, anasema baadaye anakuja anabatizwa, anakuja kusema kwamba Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu pekee yake ambacho kinamfanya Yesu anaitwa Yesu Kristo ni ile anointing aliyopewa, ni ule ubatizo aliopewa, ambao ukiusoma kwenye Luka 4, kwenye Mathayo 4, unakipata hichi kitu. Anasema Roho wa Bwana yuko, Roho wa Bwana yuko kwa kuwa amenipaka mafuta kufanya nini? Wahubiri wanyenyekevu. Sasa anaposema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana yake ni kwamba yuko anointed, yuko Kristo, amepakwa mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ni mwanadamu wa kawaida kabisa, lakini amepakwa mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa nini amepakwa mafuta? Kwa sababu alichukuliwa, Bible inasema alichukuliwa akapelekwa mpaka nyikani, akajaribiwa huko na nani? Akajaribiwa na nani? Na sisi wote huwaga tunajaribiwa na nani? Na huyo huyo. Kwa hiyo akachukuliwa na yeye akaenda akajaribiwa huko, lakini Bible inasema alishinda. Amen. Bible inasema alifanya nini? Alishinda. Aliposhinda, anavyorudi tu kutoka nyikani, anapakwa mafuta, wanasema kwamba wewe umefanya nini? Umeshindwa. Sasa kwa hiyo unaitwa Kristo. Unaitwa Kristo kwa kupakwa mafuta kwa ajili ya ule ushindi. Sasa huyu amepakwa mafuta kwa sababu ni mshindi. Sasa analeta, anasema sasa nyinyi wengine wote nataka tu muingie kwenye elimu. Muingie tu kwenye elimu tu ya kumfahamu mwana wa Mungu, ya kumfahamu Mungu. Ujifunze katika namna hiyo mpaka ufikie kuwa mtu mkamilifu, na ukisha kuwa mtu mkamilifu ufike kwenye cheo cha utimilifu wa kimo. Akisema kimo anamaanisha nini? Akisema kimo, anasema yule mtu ni kimo changu, maana yake ni nini? Mara nyingi kimo kinachukuliwa sio unene, si ndio? Mara nyingi inachukuliwa urefu, height. Good. Neno la Kiingereza zuri. Kwa hiyo wanasema kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo anataka sisi sasa tuje kwenye ufahamu wa kumfahamu mwana wa Mungu hata tufikie kimo cha utimilifu wa cheo cha Kristo. Afike mtu mmoja hapa anaitwa, afike hapa mtu mmoja hapa anaitwa John Kristo, na asiogope kusema hicho. Ya sisi tumefikia hapo. Ukiangalia kama wale wanaofahamu Apostle Oscar, mara nyingi anapenda yeye in fact hajiiti Oscar Kristo, anajiita Kristo Oscar. Sio kufuru. Sio kufuru kuitwa Kristo. Kristo ni cheo cha mbingu.
Kristo ni cheo cha mbingu anachopewa mwanadamu. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba Yesu alizaliwa ni mwanadamu 100% kama wewe. Yeye akapewa hichi cheo akaitwa Kristo. Na sasa anataka sisi binadamu wote ambao tunazaliwa kwenye lineage yake, kwenye kizazi chake, tufikie kwenye hili jina linaitwa Kristo. Yaani mpakwa mafuta, yaani ulioruhusiwa kwenda kutenda kazi. Kama mimi hapa nimekuja kutenda kazi, siwezi kuja kutenda kazi kama sijawa commissioned kufanya hiyo kazi. Anasema kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Nataka niulize swali rahisi. Nahubiri sihubiri? Ninahubiri sasa hivi au sihubiri?
Anahubiri.
Kama ninahubiri, unafikiri nimepata wapi mamlaka ya kuhubiri? Kwa sababu nimepakwa mafuta kufanya hivyo. Na kama nimepakwa mafuta kufanya hivyo, maana yake I am into that rank, kwamba I'm Christ. Yaani mpakwa mafuta. Kristo unajua limekaa kwa sababu hawa Wataliano wangeweza kuwa wakuleta hili neno, wangeleta mpakwa na hili neno tunalitumia sana, tunamkaribisha mpakwa mafuta wa Bwana. Hivi hamjawahi kusikia hayo maneno?
Yeah.
Yani ukisikia nasema tumkaribishe mpakwa mafuta wa Bwana. Hata John nafikiri kama ulizungumza hili neno hapo. Sema sikumbuki vizuri. Sijui bwana kama ulisema bwana John. Kama hujasema sijui bwana, lakini unaweza kukuta ulisema kabisa mpakwa mafuta ameshafika. Yani it's like neno la dini mpakwa mafuta, lakini maana yake ndio ile ile Wataliano waliokuwa wanalimaanisha kwamba Kristo. Kristo maana yake ni hiyo, haina zaidi ya hapo. Kwamba mpakwa mafuta wa Bwana, anasema Kristo. Kwa hiyo naweza kusema naona Kristo wa Bwana ameshafika. Utaisikiliza utaiona kama imekaa kikufuru kufuru, lakini haipo kikufuru, iko katika maana hiyo kwamba ni kweli mpakwa mafuta ameshafika, kwamba aliyechaguliwa kusema. Kwa hiyo unapokuja anasema Yesu Kristo, maana yake ni kwamba Yesu wa Nazareti, lakini aliyechaguliwa akapewa cheo cha Kristo. Sasa linakuja neno linasema maana yeye alipewa jina kuu lipitalo majina. Narudi tena kwenye ground yangu kidogo kidogo, kwamba Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Naposema Yesu Kristo maana yake nasema Yesu mpakwa mafuta. Yesu aliyechaguliwa kufanya kazi ya kupaka, ya kufungua watu, kuwaambia watu maneno. Yeye naye akaja akasema kwamba kama mimi nilivyotumwa nami pia nafanya nini?
Na watu
Sasa yeye anatumwaje kama Kristo? Alafu sisi tunatumwaje sio Kristo? Kama yeye alitumwa kama Kristo, naye anasema kama mimi nilivyotumwa, mimi nami nawatuma ninyi. Alafu kuna mara kwingine anasema kwenye Yohana, anasema Baba, utukufu ule ulionipa. Halo? Utukufu ule ulionipa, nami nafanya nini?
nawapa.
Sasa utukufu gani yeye aliopewa? Hii nafikiri niliongea Jumapili iliyopita kwenye club. Nikasema utukufu gani aliopewa Yesu? Alafu utukufu huo anasema huo huo anatupa sisi. Utukufu gani aliopewa? Christship. Christship ni pointi Kristo, kwa lugha rahisi Kristo inapokuja ni pointi ambapo mwanadamu, ngoja nitaiandika hivyo hivyo, na Mungu wana meet. This point you can call Kristo. Point ambayo mwanadamu na Mungu wanakaa pamoja, wanakutana, wanakuwa pamoja, panaitwa Kristo. Kwa hiyo unaposema Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ni mtu mmoja anaitwa Yesu, lakini huyu Yesu ndani yake anambeba Mungu. Ndio maana mahala fulani anakuja kwenye Yohana 14 anasema, nimfunua Yohana 14.
Mstari
Kuanzia tu hapo moja.
Yohana 14 mstari wa kwanza unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha. Yeah.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Sikiliza hilo neno analisema. Sikiliza hilo neno alilosema. Amesema nyumbani mwa nani?
Mwa Baba yangu
Mwa Baba. Kuna nini? Kuna makao?
mna makao mengi.
Endelea.
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Alo, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia nini?
Mahali.
Sasa hiyo Bible ya Kiingereza inasema maana naenda kuandalia. Bible imesema maana naenda kufanya nini? Naomba usome hapo.
Nisoma Kiingereza?
Hebu soma Kiingereza, unayo hapo?
Yeah. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you.
I'm going to prepare a place for you.
For you.
I'm going to prepare a place for you. Nyumbani mwa baba yangu una makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia. Nami naenda kuandalia mahali. Lakini amezungumza habari ya nyumbani mwa nani? Mwa baba. Nyumbani mwa baba. Nyumbani mwa baba. Baba wapi? Nyumbani kwa baba ni wapi? Ambapo huyu anakwenda kuandaa mahali ni wapi? Kwa sababu ukisoma hapo mbele anasema, malize.
Mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Basi mimi nikienda, Sikiliza. Nitakuja
Kuja tena
tena niwakaribishe wapi?
mahali, niwakaribishe kwangu,
Kwangu. Sikiliza. Niwakaribishe kwangu.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nanyi muwepo. Isome hapo hapo ya Kiingereza.
And if I go and prepare a place for you, I'll come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also.
Nataka upate kitu. Amesema nyumbani mwa baba yangu. Ninaongelea habari ya Yesu mwanadamu ambaye nimesema hivi. Nimesema Kristo ni pointi ambayo mwanadamu na Mungu wanakaa pamoja, wako pamoja. Wanaitwa Kristo. Sasa Mungu nikisema anakaa, maana yake ni kwamba ndipo nyumbani kwake. Sasa ndio maana nimekuleta hapo kwenye 14, anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Lakini mimi naenda kuandalia mahala. Nikishamaliza kuandalia nitakuja niwakaribishe kwangu. Ili popote mlipo na mimi nifanye nini? Niwepo. That is good. Sasa nikasema hebu isome Kiingereza. Biblia Kiingereza inasema and soma sasa 3. And when I go,
And if I go and prepare a place for you, I'll come again
and if I go, I will come again.
and receive you unto myself.
Sikiliza. And receive you in
Unto myself.
on an
Unto myself. U-N-T-O. U-N
U N T unto.
O.
Hii kwa lugha rahisi utaweza kuisema ni nini? Maana hiyo kama ni king huyo.
Yeah.
Yeah, king ana maneno haya. Bible nyingine Standard English Version inasema in to. Anasema into my, anaposema into myself ana maana gani? Ha? Neno tunasema bwana, I will receive you into myself. Maana yake nini?
Nita kwangu mwenyewe.
Ha?
Nitakupokea kwangu mwenyewe.
Yeah, yani unajua tatizo ni kwamba usiogope yani kusema, yani iseme tu ilivyo. I will receive you into myself. Maana yake nini?
Nitakupokea, utakuwa ni kama kwangu.
Useme kama, sema alichosema. Yaani unajua tatizo unajua tulipokaa, tunaona kama vile ukisikia vingine unaona inakosewa, haijakosewa, yani ndivyo ilivyo.
Nitakupokea ndani yangu.
Hiyo ndio mema mema. Nikirudi nitakuja niwapokee ndani yangu, ili popote nilipo nanyi mfanye nini? Kwa nini popote ulipo na alipo na sisi tunakuwepo? Kwa sababu tuko ndani yake.
Ila sasa kanisa lilipoiweka ipo kana kwamba kuna watu fulani saizi wanafanya kazi sehemu fulani, wanaandaa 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 ili baadaye ndio twende. No, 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 hajasema, amesema nitarudi ili niwapokee kwangu. Sasa anaposema I'm going, kuna Bible nyingine English inasema I'm going to prepare you a place. Ninakwenda kuandaa ninyi muwe mahala. Kwa nini anasema ninakwenda kuandaa ninyi muwe na mahala? Kwa sababu Yesu alivyozaliwa hakuzaliwa na baba, ila alizaliwa na mama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye amezaliwa hana asili ya Adamu. Halo? Ni mtu ambaye amezaliwa lakini hana asili ya Adamu wa kwanza. Hana. Amezaliwa. Amekuja. Kwa kutokuwa na ile asili ya Adamu inampa credibility ya yeye Mungu kuja na kukaa ndani yake. Kwa hiyo ninaposema kwamba yeye anaitwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ni mwanadamu ambaye Roho wa Mungu alikuja akashuka ndani yake. Wote tunajua hadithi kwamba Yohana anaambiwa yule utakayemuona Roho akishuka na kukaa ndani yake. Na Yohana akasema nikamuona Roho ameshuka akakaa ndani ya nani? Yesu. Akasema huyu ndiye. Kwa hiyo Yesu Roho wa Mungu alishuka akaja akakaa ndani yake. Sasa kabla ya hapo ulishawahi kusoma kwenye Bible popote ukakuta kwamba kuna mtu mmoja Roho wa Mungu alishuka akaenda akakaa ndani yake? Ulishasoma? Ha? Hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana nafasi ya kuweza kumbeba Mungu ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu ya ile asili iliyokuwepo tangu mwanzo. Asa asili ya nani? Asili ya Adamu. Sasa Kristo anapokuja analeta asili nyingine. Sasa anaposema mimi naenda kuandaa mahala, maana yake ni kwamba anaenda kukufanya wewe uwe safi kiasi kwamba Mungu aruhusiwe kuja kukaa kwako. Alifanyaje? Alifanyaje? Kumbuka kitu kimoja ukiwa kama mwanafunzi. Dakika hizi chache na wind up. Kumbuka kitu kimoja ukiwa kama mwanafunzi. Unaposoma hiyo Yohana 14, Yesu hajasulubiwa kwenda msalabani. Si ndio? Lakini anasema hayo maneno, anasema nakwenda kuandalia mahala. Na nikishawaandalia nitarudi niwakaribishe. Si ndio? Baadaye tunajua kabisa, tuna story tunaijua, ni story popular sana. Yesu akasulubiwa msalabani, akafa. Si ndio? Tunajua historia hiyo hiyo iliendeleza mwendelezo wake. Yesu alifufuka. Katika story hiyo hiyo alivyofufuka, tunajua hivi, siku ya Jumapili, na ndio siku ambayo alifufuka, yule mama alikwenda kaburini. Alikwenda na nini? Manukato. Alikwenda ili afanye nini? Aupake mwili. Alivyokwenda ilitokea nini? Alikuta kaburi limefanya nini? Liko wazi. Akaingia ndani, akaanza kulia. Akasema wamemchukua nani? Bwana wake. Akageuka, akamuona mtu, si ndio? Si ndio? Akamwambia, Bwana kama ni wewe umemchukua. Maana alifikiri yule mtu ni nani? Ni mlinzi, si ndio? Na hapa tu hadithi afu uone vitu vilivyo. Akajua huyu ni mlinzi. Bwana, kama umemchukua niambie tu mimi nikamfuate huko alipo. Wote tunajua hadithi kwamba Yesu akamwambia Mariam. Alivyoitwa tu akatambua kumbe ni Yesu. Na yule mwanamke akasema, Raboni, mwalimu, ni wewe. Sasa moja kwa moja huyu mwanamke anataka akimbie aende akamkumbatie Yesu kwa sababu ya nini? Ya furaha aliyokuwa nayo. Yesu alimwambia nini? Ambia usinishike. Kwa nini usinishike? Kwa sababu sijaenda kwa Baba. Nina mission. Mkumbuke kwenye Yohana 14 nimewaambia nina mission, naenda zangu kwa Baba kuwaandalia nini? Mahali. Na nikishamaliza kuandalia mahali nitarudi. Kwa sasa hivi ukinishika utaharibu dili yote. Mimi sasa hivi ni sadaka. Ukumbuke Yesu ni mwanakondoo, sadaka ya dhambi. Sadaka haiguswi. Sasa Anambia usiniguse kwa sababu sijaenda kwa Baba, sijafikisha sadaka. Nimefufuka ndio, lakini sadaka haijafika kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo lazima nifike. Kwa hiyo anasema lakini nenda kwa ndugu zangu, kawaambie hivi, nimekwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Lakini pia nenda kawaambie kwamba nimekwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu pia. Waambie tutakutana baadaye baadaye. Umeelewa? Alafu akapotea. Aliambio mpaka kule, jamani, amefufuka, nimemwona na nini? Wakati bado wanaongea, wako wana hofu, wana vitu gani? Unakumbuka, unajua kutokea kama vurugu Yerusalemu. Kwa hiyo wale wanafunzi wa Yesu walikuwa hawawezi kutoka nje, wamejifungia, wanaogopa askari wa Kirumi. Wakiwa wamekaa pale, bado wanaongea, mara anaingia yule jamaa wa misumari. Bwana jamaa amefufuka, sema acheni hizo story zenu. Mimi hapa hamna, siwezi kukubali hizo story. Siwezi kufanya nini? Siwezi kukubali hizo story mpaka nimuone. Wanamuita Tomaso. Mpaka nifanye nini? Nimuone. Tena sio nimuone tu. Nione hizi. Ghafla wakati wanapiga story anatokea the mist. Pap, anapotokea Tomaso anamuona. Alafu anamwambia Tomaso, ingiza kidole chako hapa. Tomaso anapiga goti tena chini, anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ametokea wapi? Ametokea wapi? Think big, ametokea wapi? Mbinguni kwa Baba. Anasema nikienda kuandalia nitarudi tena. Amerudi hajarudi? So why don't we think big? No, mimi nazungumzia habari, achilia swala la kumlaki mbinguni. Nazungumzia tu habari ya kuandaa mahali ambapo akirudi atakuja atuchukue.
Sio kwamba sasa hivi tunaandaa.
Yaani watu saizi, yani saizi watu utasikia saizi ndio wanaandaa pale, wanasafisha. No, no, no. Alisema hivi, naenda kuandalia mahali. Nikisha kwenda nitarudi niwachukue, niwaingize kwangu. Ili popote nalipo na nyie muwepo. Sasa anaposema I'm going to prepare you place, maana yake nini? Maana yake kwamba wewe mwili wako ulikuwa wa dhambi, wewe mwili wako ulikuwa wa Adamu wa kwanza. Ulikuwa haukubaliki mbele za Mungu, Roho wa Mungu kuja kukaa kwako. Kwa hiyo lazima sadaka ya dhambi ipelekwe madhabahuni mbele za Mungu ili wewe utakaswe, uwe safi, ili Mungu aweze kukaa ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana anasema I'm going to prepare you a place. Sasa leo nataka nikuulize swali, Mungu yuko ndani yako hayupo? Amekuaje ndani yako?
Kwa sababu ile sadaka.
Kwa sababu ya ile sadaka. Hiyo ndio sehemu ambayo Yesu aliandaa.
Yes.
A prepared place.
Sio nyumba zinajengwa.
No, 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 no. Je, hamtambui? Je, hamtambui kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Anakaaje ndani yenu? Kwa sababu ya ile sadaka iliyotolewa na mwana kondoo, ili wewe usafishwe, ili wewe uwe safi, ili wewe uwe makao la Roho Mtakatifu, ili wewe ufikie cheo cha utimilifu cha kimo cha Kristo.
Andika basi utasahau.
Yaani hapa ninachoongea ni nini? Kama zitatokea pepo, yaani kama zitatokea mapepo hapo yamejaa. Unajua kwa makanisani watu wanavyohangaika na tupepo. Tupepo tudogo tu lakini kinawasumbua. Pepo toka, toka, pepo toka, pepo toka, afu pepo tu kinatoka. Hata wewe, hata wewe. Yaani unajua kwa nini pepo linacheka? Kwa sababu kila akiangalia vyeo vyenu ni vya chini sana.
Ni makostable.
Ma constable, yani wana VV tu na sana sana labda staff sergeant na nini. Alafu mnataka mlikemee pepo lina cheo cha brigadier. Yaani linacheka. Ndio maana unajua Yesu alipoingia wakati anatembea kule mtaani, pepo lilikuwa zikimuona anasema tunajua wewe ni nani? Tunajua wewe ni nani? Kwa nini? Wanaona cheo.
Cheo yao.
Wanaona ile spirit aliyokaa ndani yake. Cheo. Kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikia mahala wewe is a place where God anakaa ndani yako. Kwa pepo zikikuona tu nasema no, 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 no. Huyu kamanda hatumwezi. Yaani hata kabla hujasema. Mimi sikumbuki klabu mara ya mwisho lini tumekemea pepo. Mimi I don't remember. Yaani tulishasema humu hatukemei pepo. Yaani habari za pepo ni za watoto, hatufanyi hiyo kazi. Tulishasema hivyo, hatufanyi kazi hizo.
Huko upako hamna.
Yaani unajua pepo, ngoja nikwambie. Pepo inaangalia unafahamu nini. Yaani kwenye system yako inafahamu nini? Kwa sababu pepo ana uwezo wa kusoma ndani yako.
Sawa kabisa. Una
Pepo akijua kwamba wewe una ufahamu wa kupigana naye, yaani unataka upigane naye, atafanya mpigane. Lakini na pepo akijua kwamba wewe una ufahamu wa kupigana naye, ila una ufahamu kwamba anatakiwa atoke, yani akikuona anatakiwa aondoke. Sio kupigana. Yaani mimi ngoja kwa mfano. Yani mimi nataka nakupa tu mfano. Yani Marekani kama nchi na jeshi lake kubwa. Alafu kuna kanchi kamoja labda kama Malawi, nisiongelee Tanzania. Kama Malawi tu. Afu yule rais anajifanya eti anamwekea kifua Trump. Ndio unitishi wewe. Wewe unitishi hivi, nini kitatokea? Ngoja nikuulize nini kitatokea?
Kikwazo cha nampigia kikwazo cha uchumi tu.
Anaweza asipigwe hata na silaha yoyote. Akaambiwa basi humo atuleti mafuta. Hakuna mafuta, hakuna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Na nyinyi hamna kuuza nje
Wala dawa hamna kuwapelekea hata dawa. Na nyinyi hamna kuuza, hamna dola kwenda huko. Tumesha kasirika. Nini kitatokea kwa nani, kwa Malawi?
Ataparalyze.
Ata paralyze, takwisha kabisa. Ndiko katika ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo. Power. Anaposema kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Guys, don't take a joke. It's too serious. Yaani unajua bwana natamba sana. Mimi sijui bwana, mimi waga natamba sana. Yaani waga mara nyingi nikitembea na vision tu kwamba na imagine sinaga zile nani, nataka wakati fulani niangalie namna kisheria zikoje, yani kisheria ile kutengeneza gwanda kabisa, yani gwanda afu nikaliita hili ndio cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kama kuna uwezekano labda kulipia kufanya nini ile gwanda iwepo kabisa. Na wapenda ndugu zetu Salvation Army wanavyojiita Salvation Army, lakini iko army ya Kristo. The Army of Christ. Nafikiri nitaiita hivyo. Afu iwe na cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yani iwe mtu mmoja amechafuka huku, yani amechafuka. So waga ninatengeneza kama vision tu kwamba ninavyotembea nimevaa vile vyeo. Afu na imagine yani katika ulimwengu wa roho those constable na nini, yani the way they wanaumia, yani jamaa naye amekuja huku. Yani afu mimi yani akifanya tu mimi naendelea tu. Katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Ila watoto wa Mungu, hebu endelea kusoma hapo mbele. Endelea kusoma hapo mbele uone kitu fulani. Endelea kusoma hapo mbele uone kitu fulani.
Mstari wa 3
No. Nini Waefeso? Tulikuwa tunasoma Waefeso 4.
Waefeso 4.
Katika ulimwengu wa roho inahitaji uwe na cheo.
Nenda kasoma ile Waefeso 4, tumefika pale kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Endelea pale mbele uone kitu kinachoendelea kusemwa pale.
Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga,
Yeah. Sikiliza hiyo maneno, ili tusiwe tena watoto wachanga. Unafahamu leo watu wanavyopelekwa pelekwa huko makanisani? Yaani wanapelekwa kama watoto wadogo. Yaani anapelekwa pelekwa mara leo kaambiwa nimesikia sijui kulikuwa na shughuli za udongo hapa zilifanyika. Si udongo. Udongo. You are Christ. Unaongea udongo.
Na PhD lakini unakuta
Kristo. Kristo, imagine Kristo. Jesus Christ. Eti udongo, unasikia kuna udongo kutoka Israeli.
Pastor, mtu mmoja na PhD anabebeshwa udongo mfukoni.
Ndio maana anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Tukitupwa huku na huku, endelea.
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Na kila pepo elimu. Kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Yaani unapofikia kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo, hakuna mtu atakudanganya. Akija na udongo naambia hiyo bwana, labda niweke kwenye bustani. Kuna nyanya zangu pale nyumbani. Tukaweke kwenye bustani wote.
Au mafuta labda
Lakini sio niweke mfukoni. Kama udongo tuweke kwenye bustani. Tuweke kwenye bustani kwa sababu udongo wake bustani, sio mimi mfukoni. Maji nyweshea maua. Mimi nikitaka maji nitachunua tu dukani nitakunywa na vitu kama hivi. Mafuta pikia chapati. Ila mimi sihitaji mafuta kwa sababu cheo changu kiko juu mno.
wakitaka kupaka wanunue Grace.
Guys, ngoja nikwambie, inasikika kama joke lakini iko very serious.
Serious, yeah?
Watoto wa Mungu wamekuwa mateka kuliko kawaida kwa sababu tu hawaelewi Kristo ni nani, hawamfahamu Yesu ni nani. Hawafahamu kwamba Yesu alikuja kuonyesha njia ili wote tuwe kama yeye.
Yes.
Kama alivyo, nasi ndivyo tulivyo hapa duniani. Yaani hawajui hicho. Wako kana kwamba wao bado ni mateka tu, wanatakiwa tu wawe mateka siku zote, wanatakiwa tu wawe waumini. Yaani inatakiwa ifike mahala church igundue kwamba hakuna mtu aliyekuwa designed kuwa muumini. Kwa sababu ukisoma hapo, ngoja, ngoja, si tumeandika hapa? Si tumeandika hapa? Ngoja, ngoja, ngoja. Tumeandika hapa kitu fulani. Hatuandiki kitu chochote kwa bahati mbaya. Sikiliza hichi kitu kukamilisha watakatifu. Yaani kukamilisha watakatifu. Mission ni wewe ukamilike. Mission sio wewe uendelee kuwa mateka. Mission ni wewe ukamilike. Unakamilikaje? Kwa kujua. Kujua. Kujua nini? Kujua kila kitu. Yaani mtu kazi ya huduma itendeke ili wewe uwe mhudumu. Sio uwe mhudumu. Hakuna mtu aliyewahi kuwa designed kuwa muumini. Mtu mwingine anasema unajua kuna watu wengine bwana waje, bwana anzisha tu huduma wanaenda, yani hata hawajatumwa. Kila mtu ametumwa. Kila mtu ametumwa. Trust me, ipo siku unaweza kuulizwa, hivi mbona nilivyokutuma ukwenda? Ah, unajua pastor aliniambia mimi ni muumini, kazi yangu tu ni kusupport tu huduma na nini. No. Hili kazi ya huduma itendeke. Kuwakamilisha watakatifu. Wewe ni mtakatifu au sio mtakatifu? Sasa unatakiwa ukamilishwe ili iweje? Ili kazi itendeke, ili mwili ujengwe. Utaki mwili ujengwe. A body of Christ is collecting, yani ni muunganiko wa watu wengi. Unatengeneza mwili wa Kristo. Ujui kwamba nyumba ile ukikosekana wewe inakuwa sio nyumba. Ili tufikie umoja wa imani katika kazi, kuwa mtu mkamilifu na kuwa katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mtu yeyote ambaye amefikia kwenye cheo cha Kristo, maana yake lazima afanye kazi ya Mungu. Lazima aende akawahubirie wanyenyekevu, lazima aende akawafungue waliofungwa, lazima akawasamee watu makosa. Sasa sisi tunapofundishwa tumewekwa kana kwamba sisi ni waumini, waumini. Unajua nini waumini? Mimi juzi nimewaambia church, nikamwambia listen here guys. Kwanza hapa hamna kanisa. Wewe kama unafikiri umekuja kanisani, bora uondoke. Kwa sababu hapa hakuna kanisa. Mimi sina uwezo wa kujenga kanisa eti. Hapa hamna kanisa, ila kuna makanisa yanakuja kufundishwa. Kwa hiyo kama unajua wewe ni kanisa, basi njoo nikufundishe uende ukatende kazi huko kama kanisa. Ila hapa ndani hakuna kanisa. Hapa wakati mwingine ni klabu tu ya kawaida, watu wanakujaga kukodi, wanafanyaga shughuli zao tu kwenye hili jengo. Lazima tufanye kazi guys. Lazima. Ndio maana nasema wewe ni mtu muhimu. Wewe unavyojiona hapa kama umekuja kama uko peke yako. No, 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 wewe ni jeshi kubwa. Mungu ana makusudi wewe uyasikia haya maneno leo hapa Arusha. Ana makusudi kwa sababu ana mission yake Arusha. Nani atasimama? Wewe hapo. Wewe ndio kanisa. Go and preach the gospel. Ufikie kwenye hichi cheo, ujifahamu wewe ni nani, umfahamu sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu unamfahamuje? Unamfahamu kwamba yeye ndani yake unaishi uwezo wote wa kiungu. Ushasoma mahala hapo kwamba ndani kesho tutasoma hivyo vile kwamba ndani yake yeye unaishi uwezo wote wa kiungu, utimilifu wote wa kiungu uko ndani yake. Tunamfahamu yeye. Afu ukishamfahamu yeye sana, sasa unajigeuzia ile picha. Anasema tunajitazama kama vile kwenye kioo, au sivyo wanavyosema hivyo? Tunajitazama kama vile kwenye kioo, unamwangalia yeye, lakini kile vile unavyomuona alivyo ndivyo unavyojiona wewe. Kama yeye utimilifu wote wa kiungu uko ndani yako, maana yake ni kwamba na wewe pia utimilifu wote wa kiungu uko ndani yako. Hiyo yani unakuwa sure kabisa. Yaani unakuwa sure kabisa mpaka ukikutana na mtu ambaye ana kama hayo mafundisho yake ya udanganyifu, anakuambia ninavyoona kwenu wewe kuna laana. Unaona wewe kwenu kuna laana. Afu wewe ndio mtoto wa kwanza, wewe si ndio lango, wewe ni lango. Kwa hiyo lazima ukombolewe. Yaani unamwambia what? Kristo anataka kukombolewa. Hii ni ajabu. Kristo anakombolewa. Tena mwambie very boldly, I'm Christ. Nakombolewaje?
Unajua niongelee tu hichi haraka haraka na wind up. Unajua kumekuwa na historia lango la kwanza, sio la ngapi, sio vitu gani. Kwa hiyo nikwambie, zamani huko kabla ya Kristo watu kweli walikuwa wanakomboa wazaliwa wa kwanza. Walikuwa wanakombolewa. Akishakombolewa mzaliwa wa kwanza, wengine wote wanapita. That was true. Ila not now. Kwa nini? Kwa sababu kwetu sisi katika uzao wetu wa Mungu, mzaliwa wetu wa kwanza ni Kristo Yesu. Sasa anza kujiuliza, Yesu Kristo ana laana gani? Amekombolewa au hajakombolewa? Kama yeye amekombolewa, kama yeye ni mtakatifu, na wewe ndio unapita kwenye hilo lango, wewe unakuwaje sasa tena unatakiwa ukombolewe? Think big. Kristo ndio mzaliwa wa kwanza kwetu. Kwa hiyo Kristo ndio lango kwetu. Anasema mimi ndimi mlango wa nini? Au hajasema hivyo, mimi ndimi mlango wa kondoo? Nataka tu mtu mmoja ajitambue tu, ainuke. Ukisoma kwenye hiyo utaenda kusoma kwa wakati wako kwenye Timotheo wa pili 2:25. Utaenda kusoma hiyo hadithi ambapo Paulo anamwandikia Timotheo, anawaambia waonye hao watu, waeleze kwa upole mambo haya yanavyopaswa kuwa, ili yamkini siku moja wanaweza kurudi kwenye fahamu zao. They might come to themselves. Alafu wakisharudi kwenye fahamu zao wataondoka wenyewe kutoka kwenye mtego wa Ibilisi. I like the Bible, English Bible inasema they walk away from the snare of the devil. You walk away from the snare of the devil by understanding. Ndio maana mahala fulani Paulo anasema ninamuomba Mungu sana ili macho yenu ya rohoni yatiwe nuru, mpate kuona na kufahamu kabisa jinsi ilivyo ukuu na uweza wa Mungu ndani yenu. Kwa hiyo haya maneno ninayozungumza ili tu macho yako ya rohoni yatiwe nuru, ufahamu we ni nani. Yesu Kristo ni mwanadamu aliyozaliwa na Mariamu kama wewe, na akamshinda majaribu yote. Alivyoshinda majaribu yote, Roho wa Mungu akaja ndani yake. Mungu akasema kwa sauti kubwa, huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Na yeye Yesu anataka alivyo yeye ndio sisi ndio tuwe. Sasa unakuwaje? By understanding. Kama vile constable anavyosoma anakwenda kwenye cheo cha pili, cha tatu na cha nne. Hata wewe kila siku unavyosikiliza haya maneno, you go, you go, you go, you go, you go. Kabla hujajua you are Christ. Na pepo zikikutana na wanasema, wananong'onezana kwanza, umemwona Kristo? Umemwona Kristo? Ngoja twende. Sema usifanye mchezo, acha mambo yako bwana. Tuendelee na mambo yetu. Amen. Wewe kwa kusikiliza tu haya maneno. Kwa kusikiliza tu haya maneno, you are destined to that. Umeelekezwa huko. Umefanywa uende huko, umefanywa ukae huko. Umefanywa, yani mimi sijui bwana, I don't know. God will show you more. Lakini sio bahati mbaya nilivyoanza kusema. Sio bahati mbaya. Ni mission kabisa. Mimi I don't sijali sana. Yani nilikuwa namwambia John amekaa, nikamwambia sijali sana nafundisha watu wangapi, ila najali sana nani anasikiliza. Yaani nani anasikiliza, that matters a lot. Kwa sababu this is great mission. Hii ni mission kubwa. Haihitaji mass. Inahitaji mtu mmoja. Mtu mmoja tu ambaye yuko tayari kusikia na kufanya. Bas, huyo anapindua ulimwengu. Huyo tu. Kwa hiyo niseme nashukuru sana kwa kunisikiliza kwa siku ya leo. Ya, umebarikiwa sana.